Wilaya zote za mkoa wa Mwanza, maafisa wa polisi jamii mliopo katika ukumbi huu, maafisa wote kutoka polisi makao makuu ya mkoa, vikosi na wilaya wote mlioko humu, wakaguzi wote wa kata mnaotuwakilisha katika mambo ya ushirikishwaji wa jamii wote mlioko humu, ndugu zangu waandishi wa habari wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, napata na furaha kubwa sana kwa siku ya leo nikiwa nimesimama hapa nikiliwakilisha Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza pamoja na maafisa wenzangu wote. Tunafarijika sana kwa siku ya leo tunapopata nafasi ya kukutana na kundi muhimu na kundi kubwa katika jamii ya mkoa huu wa Mwanza. Ninasema siku hii ni muhimu sana kwetu kwa sababu kupitia siku hii ya leo tumeweza kutekeleza jukumu letu muhimu sana linalotutaka kufanya kazi za polisi kwa kuishirikisha jamii, linalotutaka kufanya kazi za polisi kwa kushirikiana na makundi mbalimbali yaliyopo katika jamii, hasa katika swala zima la kuzuia uhalifu, hasa katika swala zima la kuufanya mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa salama, wenye utulivu, amani ya hali ya juu kwa wananchi wote. Lakini nafurahi sana kupata nafasi hii kwa niaba ya Jeshi la Polisi kwa Mwanza wenzangu wote, kwa sababu tunafanya kikao hiki na nyinyi katika kipindi ambacho tunakwenda mwisho wa mwaka huu wa 2023. Zimebakia siku chache tu, takriban wiki moja na kitu kwenda mwaka 2024. Pengine hili ndio litakuwa kundi la mwisho kwetu sisi katika ratiba tuliyojiwekea ya kukutana na makundi mbalimbali kuweza kuongea nao. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi mlioko katika ukumbi huu mna bahati ya kipekee kwa sababu mazungumzo yetu ya leo ambayo mmeyafanya tangu asubuhi ni mazungumzo ya kufungia mwaka 2020 na ngapi. Kwa hiyo hongereni sana kwa nafasi hii ya kipekee siku ya leo. Ndugu zangu wote mlio katika ukumbi huu na viongozi wenu niliowataja hapa, kama ambavyo nimesema, Jeshi la Polisi, mkakati wetu wa kwanza kabisa katika kuzuia uhalifu ni ushirikishwaji wa jamii. Na katika mkakati huo, Jeshi la Polisi tumekuwa na utaratibu wa kuongea na makundi mbalimbali yaliyopo ndani ya jamii, kujadiliana nayo changamoto mbalimbali ambazo tunaziona, ambazo pengine tukiziacha zikaendelea zinaweza zikasababisha kutokea kwa uvunjifu wa amani, zinaweza zikasababisha kuibuka kwa matukio ya uhalifu au kuendelea kutokea kwa matukio ya kihalifu katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumekutana na makundi mengi, lakini kundi hili la kwenu, hii pia sio mara ya kwanza. Kumbukumbu zangu zinaniambia leo ni mara ya pili. Ndio maana nasema tunafurahi sana kwa sababu kuendelea kuitikia wito wetu wa kuja katika kikao hiki, ina maana hata kwenye kile kikao cha kwanza mlituelewa tunataka nini. Ndio maana nafurahi kwa sababu kuendelea kuja kwenu namna hii kunaashiria kwamba achilia mbali kutuelewa, lakini mko tayari kufanya kazi na sisi, hasa katika swala zima la kuzuia uhalifu na kuleta amani katika mkoa wa Mwanza. Kwa kutambua umuhimu wa kikao hiki, asubuhi ya leo mimi nilikuwa niwe hapa, lakini tukapewa majukumu mengine Ambapo nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kulikuwa na jukumu lingine lilikuwa linaendelea pale katika viwanja vya Rock City Mall. Hata hivyo, baada ya kumaliza kulikuwa na jukumu lingine, lakini nikasema siwezi kuacha kundi muhimu kama hili nisifike mwenyewe kwa ajili ya kutoa au kuwasikiliza au kuambia kwamba walichokifanya tangia asubuhi kina mchango mkubwa katika kuleta amani na utulivu katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nikatenga muda wangu nikasema lazima niwe na nyinyi, na nafurahi sana kwamba mmeendelea kuwepo mkisubiri. Asanteni. Tulivyowaita tulijua, tulivyowaomba kufika, tulivyowaalika, tulijua changamoto mbalimbali mnazokutana nazo katika kufika hapa. Wakuu wa polisi wa wilaya, nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa kuwezesha. Wakaguzi wa kata, nichukue nafasi kwa kuwawezesha. Hawa wazee huku nyuma hakuna tuliyempa hela ili aweze kuwaleta ninyi mfike hapa. Lakini najua kwa sababu ya mapenzi makubwa mlio nayo kwa jeshi la polisi, lakini mapenzi makubwa mlio nayo katika swala zima la kuleta amani katika maeneo yenu, mmeamua kuja kwa kujigharimia. Lakini na ma-OCD wamewezesha na wakaguzi wa kata kuhakikisha kwamba wote mnafika hapa. Mimi niwapongeze sana ma-OCD, lakini kipekee kabisa niwapongeze nyinyi ambao mmetenga muda wenu na wengine mkagharimia safari na kuhakikisha kwamba mko hapa mnaendelea kupoteza muda. Ndugu zangu, niwaambie hapa hamjapoteza muda hata kidogo. Zaidi kuna mambo makubwa ambayo mmeyachukua na ambayo tunaamini mkienda kule yataenda kubadilisha eneo lenu, yataenda kubadilisha maeneo ya watu wengine kule kuendelea kuwa na utulivu, usalama na amani. Hongereni pia. Nimeambiwa hapa kwamba tangu asubuhi zimetolewa mada nyingi, na wakati tunaachana asubuhi na maafisa wenzangu niliwaambia, hasa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa, nilimwambia atenge muda wa kutosha, ahakikishe anatoa elimu, ahakikishe anatoa tahadhari, lakini ahakikishe pengine anachukua mawazo kutoka kwenu kwamba tufanyeje ili kuendelea kuweka mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa salama. Naambiwa hiyo kazi ameifanya inavyotakiwa. Lakini pia kuna watoa mada wengine wengi tu ambao wameongea, bila shaka yale waliowaambia mtakwenda kuyazingatia. Lakini nimeelezwa pia kwamba nanyi pia mmepata nafasi ya kuchangia, mmepata nafasi ya kutoa madukuduku mengi ambayo mnayo, lakini mmepata nafasi ya kushauri tufanyeje ili tuendelee kuwa salama katika mkoa wetu. Niwahakikishie yale yote ambayo mmeyasema kwa upande wetu sisi jeshi la polisi tumeyachukua, tutakwenda kuyafanyia kazi ipasavyo ili mwisho wa siku mkoa wetu uendelee kupata mabadiliko na kuendelea kuwa salama. Naomba niwahakikishie mkoa wa Mwanza uko salama. Mkoa wa Mwanza uko salama sana. Kuanzia Kwimba mpaka Ukerewe ni salama. Kutoka Magu mpaka Buchosa ni salama. Lakini usalama huo haujaja hivi hivi tu. Usalama huo unakuja kwa sababu ninyi kama kundi muhimu katika jamii yetu ya mkoa wa Mwanza mnashiriki kikamilifu kutimiza wajibu wenu katika swala zima la kuleta usalama, utulivu na amani. Mnashiriki kiasi kikubwa sana katika kukemea uhalifu, katika kukemea maovu. Mnashiriki kwa kiasi kikubwa sana wakati mwingine katika mazingira yenu, hata kwa kushiriki katika hizi shughuli za ulinzi shirikishi katika jamii zenu mnazotoka. Hivyo usalama huu tunaosema katika mkoa, ninyi kundi hili nina uhakika mmechangia pia kwa kiasi kikubwa. Hongereni na muendelee kuchangia hivyo hivyo ili mkoa uendelee kuwa salama. Pamoja na hayo yote, sisi jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza bado tunaona kwamba usalama kweli upo wa watu na mali zao, lakini tunahitaji kuwa na usalama wa kudumu. Tunahitaji kuwa na usalama Wa watu na mali zao, usalama ambao ni endelevu. Tunahitaji kuwa na usalama ambao umeshirikisha watu wote katika kuleta huo usalama. Sio tunasema usalama, watu wachache ndio wanachangia kwenye usalama, huku wengine wakiwa wanakwenda njia nyingine tofauti kwa kufanya matendo ambayo hayafai na pengine yanawaharibia wenzao ambao wanataka kwenda katika njia ambayo inasababisha usalama, amani na utulivu uendelee kuwepo. Tunatamani kuona uhalifu ukiwa umeisha katika mkoa wetu na ukiwa umemalizwa na sisi wote tuliokaa, sio jeshi la polisi pekee yetu. Nasema hivyo kwa sababu ninajua nyinyi mna nafasi kubwa sana. Ili sasa ifike hatua matukio ambayo yamekuwa yakitatiza jamii, matukio ambayo yamekuwa yakileta hofu kwenye jamii, matukio ambayo yamekuwa yakisababisha kuleta taharuki na wakati mwingine kutuaibisha yaishe. Matukio hayo ni matukio kwa mfano ya mauaji, hasa yanayotokana na imani potofu za kishirikina. Komeshwa kabisa kwa mauaji hasa yanayotokana na migogoro ya ardhi, mauaji yanayosababishwa pengine na watu kukosa elimu ya kutosha kuhusu mazingira yao wanayoishi. Lakini tunataka tushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya kikatili, ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Lakini tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba tunashiriki wote, jeshi la polisi pamoja na ninyi na wananchi wote kwa ujumla, kukomesha matukio ya kuwania mali, ya uhalifu ya kuwania mali, unyang'anyi, wizi, vitendo vya utapeli. Wote humu ndani tuna jukumu. Na kwa ufupi tu niwaambie, sisi jeshi la polisi tunawaita hapa tukiwa tumelenga huko jamii ambayo haina uhalifu ni jamii iliyo salama. Jamii ambayo haina uhalifu ni jamii ambayo watu wake wanafanya shughuli zake za maendeleo, watazalisha zaidi kwa sababu hawana hofu ya nini? Ya kufanyiwa tukio la uhalifu. Hata kama we ni mganga wa jadi, kama jamii iko salama, hakuna tishio la uhalifu, utafanya shughuli zako za uganga vizuri. Kama mwanafunzi anakwenda shule, kama hakuna hofu ya uhalifu, atakwenda shule, atasoma vizuri, atakuwa na akili. Hali kadhalika ukiwa unafanya biashara ya duka, kama hakuna hofu ya uhalifu, utazalisha zaidi, utalima zaidi, utafanya biashara zaidi, kwa sababu naamini hata ninyi pia pamoja na shughuli zenu hizo mnazofanya kama waganga, lakini pia mnafanya shughuli nyingine za uzalishaji mali. Kuna wakulima, kuna wafugaji, kuna wanaofanya biashara. Hayo mambo yote huwezi kuyafanya kama unaogopa saa yote unaweza ukavamiwa na majambazi. Kama unaogopa saa yote unaweza ukapigwa panga ukaibiwa kiasi chote cha fedha ulichokuwa nacho. Huwezi kupata maendeleo. Hivyo basi wote hatuna budi kuhakikisha kwamba tunapunguza au tunakomesha kabisa matukio ya kihalifu. Sasa ni matukio gani ambayo sisi na mazingira gani ambayo sisi bado tunayaona kwetu kwamba tunapokutana na nyinyi hatuna budi kuacha kuongelea haya ambayo sisi tunayaona kama bado yapo na yanahitaji nguvu ya pamoja katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kuyapunguza. Najua watangulizi wangu wameongea, lakini na mimi naomba niyaseme. Bado tunakabiliwa na matukio ya mauaji kwa imani za kishirikina. Katika ule mkutano tuliofanya mara ya mwisho, yale mambo mazito tuliyoongea, kama mnakumbuka, yamesaidia. Siwezi kusema hajasaidia. Sasa hivi vitendo vile vya mauaji ya imani za kishirikina vimeenda vinafanya nini? Vinashuka. Nina uhakika mkituelewa, kama mmeelewa mada zilizotolewa na wenzangu wote waliotangulia, tukikutana tena tutafanya tathmini nzuri, haya matendo yakiwa yamepungua au yameisha kabisa, endapo kila mtu atatimiza wajibu wake. Matukio ya imani za ushirikina, ya mauaji kwa imani za ushirikina, ni matukio ya aibu, niwaambie, hayafurahishi.
Hata kidogo, hayapendezi hata kidogo kwetu sisi tunaoishi kwenye huu mkoa. Ni lazima kila mtu kwa nafasi yake ashiriki kikamilifu kuyakomesha. Utayakomeshaje? Tunapotaka kukomesha matukio haya, nyinyi tunawaita katika sehemu ya kuambia yafuatayo. Kwanza, lazima tuache mambo ya upigaji wa ramli chonganishi. Hii ramli chonganishi hii imekuwa ndio chanzo kikubwa, kichocheo kikubwa cha mauaji yenye sura ya imani za kishirikina. Wale waganga ambao bado hamjabadilika, mnafikiria kufanya ramli chonganishi, mmeendekeza tabia ya kufanya ramli chonganishi, sisi jeshi la polisi tunaendelea kuwataka mbadilike, muache, muone kwamba huo utaratibu umeshapitwa na wakati, na kwanza ni utaratibu wa kitapeli ambao unazidi kuangamiza watu, unazidi kuleta shida kwenye jamii. Tuendelee kuonyana. Nasema hivyo kwa sababu jeshi la polisi sisi tunaamini kabisa kwamba tiba za asili zipo. Kama mtu anakwenda kupata tiba ya asili, hatuna shida naye hata kidogo, lakini sio kwenda kwa waganga wa kienyeji ambao ni matapeli, wanatumia fursa na changamoto za watu zilizopo kuwadanganya kwa lengo la kujipatia kipato na kuleta shida katika familia nyingine. Unapomwambia mtu kwa mfano, unamuona kabisa kwamba huyu mtu anaumwa ugonjwa fulani, unaendelea kumdanganya, unajua kabisa huyu anaumwa kifua kikuu, unaendelea kumdanganya kwamba hana kifua kikuu, aliyesababisha mpaka akawa hivi ni mtu mwingine. Kwanza unakuwa umeshiriki huyo mtu kumuua. Unatakiwa kumshauri, nenda wapi? Hospitali. TB inatibiwa wapi? Ukimwi unatibiwa wapi? Huna sababu ya kuendelea kumdanganya, kula hela yake, ukamfanya akawa maskini kwa kuuza mali alizokuwa nazo zote na kuendelea kudanganyika. Mwisho wa siku anaangamia. Lakini haangamii tu, anaangamia pamoja na kwenda kuangamiza wengine anaoendelea kudhani kwamba wale ndio wamesababisha akapata yale matatizo alionayo. Kumbe ni matatizo ya kawaida ya kiafya ambaye anatibiwa katika hospitali zetu. Niwaombe sana mwende mkasaidie kubadilisha hali ya aina hiyo wakati wa kutekeleza majukumu yenu ya kutoa tiba. Lakini eneo lingine ambalo tunaliona kwamba linaendelea kuchochea ni eneo hili la migogoro ya ardhi iliyopo.